Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika hapo ujumbe ambao huu ujumbe bwana unaonekana unaenda moja kwa moja kwa kile ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize. Kajala Masanja mpaka sasa hivi hajamposti Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram. Licha Harmonize kuwa amemposti zaidi ya mara 3-4 kwenye akaunti yake ya Instagram. Na jana ndo ilikuwa siku ya mwisho kabisa ambapo Harmonize aliweza kumposti Kajala Masanja na kutoa appreciation post, yeye aliita hivyo na sio apologize post. Manake mambo ya ku apologize tena yameshaisha, mambo ya kuomba radhi, kuomba msamaha yameshaisha. Jana aliposti post ya kumshukuru na kumkubali Harmonize kwa kile ambacho aliweza kukifanya cha yeye kuchukua uamuzi wa kurudiana na Harmonize. Ndo jana kitu ambacho aliweza kukiandika Harmonize na Kajala Masanja kwa mara ya kwanza toka wameachana na Harmonize. Jana ndo akaenda kwenye akaunti ya Harmonize na kucomment kwa kuweka emoji ya kumshukuru Harmonize, lakini vile vile kuweka emoji ya kopa love. Unaona bwana. Kwa hiyo watu wakatikisha na kupigia mstari kwamba da, wawili hawa bwana sivyo wako in love. Sasa Kajala kupitia akaunti yake ya Instagram muda huo huo baada ya Harmonize kuwa ameposti ile posti ya kumshukuru na kumkubali Harmonize, kumkubali Kajala kwa kile ambacho aliweza kukifanya cha kuweza kurudiana naye. Muda huo huo Kajala pia akaenda kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kule kwenye Insta story kwamba siku zote maumivu yote ni ya muda. All pain are temporary. Anasema kwamba siku zote maumivu yote ni ya muda. Anasema usifanye uamuzi wa kudumu kutokana na maumivu ya muda. Kwamba usifanye maamuzi ya kudumu kutokana na maumivu ya muda. Na hali ya muda vile vile. Kwamba hali fulani ya kupita, maumivu fulani ya kupita, wewe unafanya maamuzi ya kudumu. Unaona bwana, anasema hiyo kitu waga haifai. Anasema siku zote maumivu yote ambayo wewe unayafahamu ni ya muda. Kwa hiyo basi usifanye maamuzi ambayo ni ya kudumu kwenye maumivu ya muda au kwenye hali yoyote ile ya muda, hali yoyote ya kupita ya muda, wewe ukafanya maamuzi ya kudumu, itakukosti. Huyo ni Kajala Masanja. Kwa hiyo anasema yeye bwana hakutaka kuchukua maamuzi ya kudumu ya kumwacha Harmonize kwa sababu alijua haya maumivu ambayo sasa hivi anayapitia ya Harmonize kutaka kutembea na mtoto wake ni ya muda tu, ipo siku itapita, ipo siku yatapita. Unaona bwana, ndio maana sasa ameweza kuandika kwamba siku zote maumivu yote ni ya muda, so usifanye maamuzi ya kudumu kwenye maumivu ya muda wala hali yoyote ya muda. Kumuelewa hapo itakuwa ni shida kama wewe utakuwa ni msikilizaji wa Jojo, lakini kama uko na mimi safi basi utanielewa. Sasa kwamba hapo bwabwa nakula kwamba hapo bwabwa nakula nikizubaa mwezi wa 12 basi wa pili siku ya wapendanao. Anasema nyie wachoma ubani tumezalilika. Kwa sababu kwamba mbona hukuniambia sasa, wewe ndo ulikuwa unachelewesha wenzio kurudiana. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja akajua kumvua nguo Juma Lokole. Kajala Masanja akajua eti kumvua chupi Juma Lokole. Mwingine akaja akasema kwamba kajivua mwenyewe, nasubiri amkute tena, tutamnawa. Mwingine akaja akasema kwamba hawa nao watupishe kwanza, tuone kama hii kwamba hawa nao watupishe kwanza tuone kama hili la vidole kama lina ukweli wowote. Kwa sababu kwamba nimecheka kwa sauti, usinisahau mwenzangu, kama kuna ukweli tuungane. Kwa sababu kwamba halina ukweli dia, I have my friend in Zimbabwe. Anasema kwamba kanithibitishia it's just a trending on social media. Mwingine akaja akasema kwamba yawe yawe mama na papa. Mgasa kwamba yeye ndo alifanya maamuzi ya kudumu Dudulan Chumali tunalo hadi leo kwa gallery. Kwamba bwana Kajala Masanja alifanya maamuzi ya kudumu kwa sababu ya kuposti video zile kwenye account, kwenye social media.
Kwa sababu kwamba endeleeni kuwa nalo, yeye yupo naye physically, wewe upo nayo kwenye gallery. Kwa sababu kwamba anasemaje kwamba anamtafuta mganga wa Harmonize, kuna demu anacheza na hisia zangu. Yakaja akasema labda utafute wa Kajala, huyo anakaa kwamba huyo anakaa nguvu zake zinarudisha mtu tena kwa mpigo na zinafanya mtu aliye mitandaoni kwa miezi. Yaani unatesa huyo mtu mpaka hana namna. Kwa sababu kwamba kisa wameona oka imetoka nao eti leo ndo wapo bize na keki yao ya kifala. Kwa sababu kwamba ovyo, kwani Konde aposti mambo ya Kajala kila siku ka. Anasema kwamba au ndo umeingia leo Insta nini? Kwa sababu kwamba hela hizo mamae. Mwingine akaja akasema haya mkalimani wetu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ana hali gani huko? Anasema nitieni jamani, nitieni wi. Mwingine akaja akasema babu wa Mtwara kazi yake ameshaimaliza. Mwingine akaja akasema asante kututafa. Asa kwamba huyu mwingine asa kwamba hawa hawajawahi tushinda, ni swala la muda tu. Hawa ni wale watu wenye vijiba vya roho. Kwa sababu kwamba kwisha habari yake mtoto kashaona dudu la yuyu la baba vipi? Siku moja mtoto akatamani kuona tena. Kwa sababu kwamba na hapa ndio atatoka nao vizuri tena wote na hakuna kitakachotokea. Jamaa alionyesha wazi anampenda mwanao, alafu mnarudiana. Kwa sababu kwamba sema kiwifi kina vimafumbo vya Kikristo sana, ndo nini jamani? Anasema we muhuni, kashakupatia saizi tulia tu and enjoy, hakuna baya. Hatuna baya sisi wana Instagram. Kwa sababu kwamba hakuna kitu sipendi kama nimuone mwanangu yao yao akiwa na stress za mapenzi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Uliongea sasa kwamba yetu macho kama Sara alifunga naye ndoa na akalipiwa madeni yote, lakini bado akaachwa na mpaka leo analialia. Analialia mali ya Sara. Kwamba mpaka leo analalia mali ya Sara. Anasema tulize tu mdomo. Tuvijigambo tusitokuwa na maana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.